Rais wa zamani wa Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo amefutwa moja kwa moja katika orodha ya wagombea urais katika taifa hilo. Mahakama moja jijini Abidjan imethibitisha uamuzi wa tume huru ya uchaguzi uliotolewa wiki iliyopita. Zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya tarehe ya mwisho ya kuwasilisha fomu za wagombeaji katika uchaguzi wa urais, mahakama imethibitisha kuwa Laurent Gbagbo hana nafasi ya kuwania katika kiti cha urais katika uchaguzi huo. Hakuna rufaa inayowezekana mbele ya mahakama ya juu ya Cote d'Ivoire, japo inawezekana katika mahakama ya kanda. Uchaguzi wa urais nchini Cote d'Ivoire umepangwa kufanyika Oktoba tarehe 31. Sababu ya Laurent Gbagbo kuondolewa katika orodha ya wagombea urais ni kutokana na hukumu dhidi yake iliyotolewa na mahakama ya Cote d'Ivoire ya kifungo hadi miaka 20 jela katika kesi inayojulikana kama wizi wa fedha katika Benki Kuu ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi. Kwingineko, Brazil imerekodi visa vipya 47,134 vilivyothibitishwa vya maambukizi ya virusi vya korona na vifo vipya 1,271 vilivyotokea katika muda wa saa 24 zilizopita. Takwimu hizo zinafikisha idadi ya visa vya maambukizi zaidi ya milioni 3.66 na jumla ya vifo 116,580 ambavyo vimethibitishwa. Brazil ni nchi ya pili iliyoathirika zaidi na mgogoro wa kiafya unaosababishwa na virusi vya korona baada ya Marekani katika masuala ya maambukizi na vilevile vifo. Mlipuko wa virusi vya korona unaosababisha ugonjwa wa COVID-19 ulitokea katika mkoa wa Hubei nchini Uchina mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2019 na hadi sasa umesababisha vifo vya watu zaidi ya 700,000 kote ulimwenguni. Hatimaye chama cha Republican nchini Marekani kimeendelea na mkutano wake kuelekea katika uchaguzi mkuu nchini humo mwezi Novemba. Mama wa taifa hilo Bi Melania Trump alitoa hotuba ya dakika 31 mbele ya hadhira hai iliyojumuisha wabunge wa chama cha Republican katika ikulu ya White House, akitaka umoja miongoni mwa Wamarekani.
The invisible enemy COVID-19 swept across our beautiful country and impacted all of us. My deepest sympathy goes out to everyone who has lost a loved one, and my prayers are with those who are ill or suffering.
Wanawe Rais Donald Trump, Tiffany Trump na Eric Trump wamemsifia baba yao wakielezea haja yake kupewa muhula wa pili kuendeleza ajenda zake akiwa rais wa Marekani. Kinyume cha utaratibu wa kawaida ambapo mawaziri wanafaa kujitenga kabisa na masuala ya siasa, waziri wa nchi za kigeni nchini humo Mike Pompeo alihutubia kongamano hilo moja kwa moja kutoka nchini Israel anakozuru. Rais Trump anasaka kutetea urais wake katika uchaguzi huu ambapo yeye na mgombea mwenza wake makamu rais Mike Pence watachuana na mgombeaji wa chama cha Democratic Joe Biden na mgombea mwenza wake Bi Kamala Harris. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.